E bwana, mmoja kati ya watu ambao wanakuwa ni gumzo sana kwa watu wengi na of course wamekuwa wako na mahaters wengi na wamekuwa hawapendwi kwa asilimia kubwa sana, haswa na macelebrity wengi zaidi, lakini wamekuwa wakikubalika na watu tofauti tofauti, haswa wale ambao wamekuwepo hapo katika industry kwa namna moja nyingine, haswa kwa mafans, kwa sababu wamekuwa wakitengeneza mazingira ya kuwafanya mafans kuweza kujua lifestyle ambayo iko behind the scene ya macelebrity ambao wamekuwa wakiwakubali. So huyu bwana si mwingine ni Dada wa Taifa, ambaye Dada wa Taifa bwana ameweza kuwa ni moja kati ya mtu ambaye ana publish baadhi ya news mbalimbali ambazo of course zimekuwa ikiwahusu ma celebrity, na wengine tukisema Dada wa Taifa sometimes wanakuwa kama vile wako confused. Nikimzungumzia bwana ni Mange Kimambi, ambaye of course ndo jina famous kwa asilimia kubwa sana na amekuwa akijulikana kwa jina hilo kwa asilimia kubwa sana na watu wengi zaidi. So Mange Kimambi bwana amekuwa moja kati ya watu ambao ni gumzo sana, na hivi karibuni pia ameweza kupitia vipengele vyake vizito zaidi, haswa pindi ambapo baada ya kuweza kuonekana kwamba amekuwa akitengeneza mazingira kuweza kuchafua mpaka uongozi wa serikali. So hii kitu ikaweza kusababisha watu waanze ku report akaunti zake za Instagram, lakini pia kuweza kusababisha akaunti zake kuweza kufungiwa, na baada tu ya akaunti zake kuweza kufungiwa ndipo ambapo changamoto kubwa ilipoweza kuanzia hapo, na mwisho wa siku kuweza kujikuta kwamba ameingia katika mkanganyiko mkubwa sana, na huu mkanganyiko ndio ambao umeenda kusababisha pia kuweza kutengeneza mazingira ambayo amekuwa ni mabaya kwake, kwa sababu amekuwa akitishiwa sometimes kutakiwa kufa, kwa sababu kumbuka Mange Kimambi yupo nchini Tanzania, yupo Marekani. So alipoona kwamba hizi news ambazo anazitoa zimekuwa zikipendwa na watu wengi sana, ndipo ambapo akaamua kutengeneza mazingira ya kuweza kujikeep ya mwenyewe safe, kutokana na kwamba watu wengi walianza kuhate kile kitu ambacho amekuwa kikifanya siku hadi siku. So moja kati ya jambo ambalo ameweza kuliibua na limeweza kuleta attention ambayo ni ya kiutofauti sana ni baada tu ya Mange Kimambi kuweza kuandika ujumbe mzito sana katika page ya Instagram, na hii ukienda kudedicate jambo zito zaidi. Of course hili jambo zito ambalo linaenda kudedicatiwa bwana limekuwa kama ni bomu la machozi, naweza nikasema, kwa sababu limeenda kumchafua moja kati ya maartist wakubwa na ambao wamekuwa ni mamogo, naweza nikasema, na wamekuwa na numbers nzuri katika digital platform, iwe YouTube, iwe Boomplay, Audiomack, Deezer, Spotify, huko kote bwana amekuwa akifanya vizuri kwa asilimia kubwa sana, lakini ameweza kujikuta ameingia kwenye mtego wa kuweza kuchafuliwa vibaya sana na Mange Kimambi, na hii bwana imeweza kumfanya pia yeye mwenyewe aone kwamba kuna point ambayo inabidi usimame na kuweza kujipigania mwenyewe, kwa sababu hii inaenda kuchafua brand na kuchafua pia career yake kwa asilimia kubwa sana, japokuwa sometimes ameweza kukutana pia na kuchafuliwa kwingi, lakini hili jambo ambalo ameweza kulifanya Mange Kimambi limeweza kumfanya pia aweze kube affected mentally na kuweza kuona amekosewa kwa asilimia kubwa sana. So ni nini ambacho ameweza kukifanya Mange Kimambi bwana? Usiweze kusahau kusubscribe, kucomment, kulike na kuweza kushare hii video hii bwana katika YouTube channel yetu ya Lumato TV. Kitu ambacho ameweza kukifanya bwana Mange Kimambi ni baada ya kuweza kutease out kwamba anaachia connection ya Diamond Platnumz, na kama unavyojua kwamba Mange Kimambi ni moja kati ya mtu ambaye amekuwa akisema vitu kama hivyo, basi anavitekeleza immediately, kwa sababu amekuwa ni moja kati ya watu ni ma investigative, naweza nikasema wanakuwa na research sana lifestyle yako, wanakuwa na scan na mwisho wa siku wanapata full detail kuhusiana na wewe, na akipata full detail kuhusiana na wewe, basi akizipost katika digital platform zake, akikudedicate uweze kwenda kwenye application yake ya Mange Kimambi app, basi huko utaweza kulipia na yeye ataweza ku earn money, aweze kujitengenezea maokoto mengi sana na kuhakikisha kwamba lifestyle yake inakuwa ni bora zaidi na anaendelea kuenjoy maisha yake kwa namna moja au nyingine. So hii kitu of course ina impact ambayo ni mbaya zaidi kwa Diamond Platnumz kwa sababu inakwenda kuchafua ile brand ambayo amekuwa akiitengeneza kwa kipindi cha muda mrefu zaidi, takriban zaidi ya miaka 20 amekuwa akipigania kutengeneza kubuild ile brand yake. Right now Mange Kimambi anataka kuweza kuichafua. Nakumbuka kwamba Diamond Platnumz ni moja kati ya mtu ambaye ana numbers kubwa sana za watu, so ana followers ambao wako active kwa asilimia kubwa sana ni wengi, na pindi ambapo watu wataanza kuspread up hii connection, basi itaweza kuspread kwa watu wengi sana, na mwisho wa siku ata lost Baadhi ya mikataba ambayo ina pesa nyingi, kama sasa hivi tunaona ni yupo kwenye mkataba wake na Serengeti, yupo na Airtel, yupo na Pepsi, yupo na Wasafi Bet ambayo ameweza kuianzisha. Hivyo vitu vyote ambavyo yuko navyo vitaanza ku lose customers au wateja, na mwisho wa siku anajikuta anashindwa kuweza kufikia goal ya kutengeneza maokoto ambayo yanakuwa mengi sana. So hii kitu bwana kwa Diamond Platnumz imeweza kumuumiza kwa asilimia kubwa sana na kumfanya pia aweze kuchukua maamuzi ambayo ni ya kiume zaidi ya kuweza kumuonya kwanza Mange Kimambi kwamba eneo ambalo anakwenda right now basi huenda likaweza kumkosti kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu Diamond Platnumz yuko na watu ambao ni wakubwa zaidi na ambao wana influence kubwa sana, so huenda wakamletea mambo ambayo yatakuwa ni mabaya zaidi Mange Kimambi, na mwisho wa siku hizi story ambazo anakuwa anakutana nazo au matishio ambayo amekuwa akitiza watu kwamba anataka kuuawa na vitu kama hivyo, huenda vikaja kutokea kweli kwa sababu ya vitu kama hivi ambavyo vimekuwa viki happen kwa namna moja au nyingine. So kitu ambacho anahitajika ni kuweza kubalance story kwa namna moja au nyingine, aweze kuchagua engo ya kuweza kuizungumzia kwa namna moja au nyingine, sababu kuna mazuri mengi ambayo mtu kama Diamond Platnumz ameweza kuyafanya na kuna vitu vingi sana ambavyo amekuwa akivifanya Diamond Platnumz, lakini kwa hivi ambavyo yeye anakuwa anavizungumza vinakuwa vina mantiki ambayo inakuwa ni negative kwa namna moja au nyingine. Kama bado bwana hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Lumato TV, basi ni wakati wako sahihi wa wewe kuweza kusubscribe ili kuweza kupata update ya kila kitu ambacho tunakuwa na kiupload.